Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Wekeza Tanzania, ambapo tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo. Hapa nazungumzia Azania Bank ambayo inaongoza hapa nchini kwa kutoa mitaji kwa wawekezaji kuwekeza kwenye sekta mbalimbali. Tupo kanda ya Ziwa, ambapo kanda ya Ziwa hii leo tunaangazia sekta ya uchukuzi. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania nikiwa naongozwa na mwongozaji wa kipindi hiki Neligwa Muggitu, na leo mwenyeji wetu ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli Eric Hamis, ambaye atatupa picha halisi ya uwekezaji unaoendelea kwa upande wa maziwa makuu. Hii ni Wekeza Tanzania na tuambatane pamoja. Mkurugenzi mtendaji, karibu sana kwenye Wekeza Tanzania.
Asante sana, karibu sana Mwanza.
Asante.
Sana Mwalimu Sezi, kampuni ya huduma za meli.
Asante sana. Kampuni ya huduma za meli, wewe unaonekana ni game changer kwa mabadiliko makubwa ambayo uliyafanya tangu 2016. Tuache hii awamu ya pili, tunaendeleaje?
Tunashukuru, tunaendelea vizuri kwa kweli. Kama unavyosema, hii kampuni nimependa ulivyosema baada ya kufuka, kwa sababu kweli hii kampuni ilikuwa imekufa, kwa maana ya kufa kabisa, kwa sababu kama kampuni ilikuwa haiwezi kulipa wafanyakazi kwa muda wa miezi 27 na hakukuwa hata na chombo kimoja kinafanya kazi, kwa maana ya meli zetu zote zilikufa, basi ina maana kwamba kampuni ilikufa, kwa sababu kwa kuna chanzo cha kuleta mapato na wala vile vile hatukuwa na uwezo wa kuwalipa wafanyakazi. Kwa hiyo hii kampuni tuseme kwa upya ilianza mwaka 2017. 2018 ndio tukaanza kuwa na meli. 2020 ndio tukaanza kuwa na meli kubwa hii ya Victoria. Na baada ya kufanyia ukarabati mkubwa ndio maana tukabadilisha jina tukaita New Victoria hapa kazi tu, kwa sababu sasa ilikuwa ni mpya. Hii meli kwa sasa hivi ni mpya kwa sababu ina engine mpya, ina mitambo yote ya kuongozea meli mpya, na hata bati lingine lilikatwa na limewekwa bati jipya kabisa. Kwa hiyo ni meli mpya. Lakini pia tulifanya ukarabati mkubwa wa meli ya Butiama, MV Butiama, ambayo nao tulibadilisha jina tukaita New Butiama, nayo ni mpya. Kwa angalau tuna vyombo viwili vipya kwa sasa hivi baada ya kufanyia ukarabati mkubwa. Kwa hivyo vilianza mwaka 2020 ndio vilianza kutoa huduma. Kwa hiyo ni kweli unavyosema vilifufuka, na kwa kweli nishukuru sana serikali kwa kuona hilo umuhimu wa kufufua hivi vyombo ili viweze kutoa huduma stahiki katika Ziwa Victoria.
Ziwa Victoria. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo mnakuja nayo.
Sasa hivi kwa kweli tuna meli kwenye Ziwa Victoria, tuna meli nne ambazo zinafanya kazi. Hizo mbili ya Victoria na Butiama, ambao Victoria inafanya shughuli zake kati ya Mwanza na Bukoba kwa kupitia Kemondo Bay. Kila siku ya Jumanne, Jumapili, Jumanne, Alhamisi inatokea Mwanza ikienda Bukoba kupitia Kemondo, na siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa inatoka Bukoba ikipitia Kemondo kuja Mwanza. Lakini hii meli ya MV Butiama yeye inafanya kazi kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kwenda Nansio Ukerewe. Kila siku inatoka saa 3 Mwanza inaenda Nansio Ukerewe, saa 8 inageuza Nansio Ukerewe kurudi Mwanza kila siku. Lakini tuna meli nyingine ya MV Clarias. Hii inatoka kila Ijumaa kwenda kwenye visiwa vya Goziba. Inatoka Ijumaa asubuhi saa 3 inaenda Goziba, ikifika kule Goziba usiku saa 3 inageuza kurudi Mwanza. Na kwa sasa hivi ni chombo ambacho ndio kina mwendo kasi mkubwa kuliko vyombo vingine vyote katika ziwa hili, kwa maana ya kwamba inatumia muda mfupi kufika Goziba tofauti na vyombo vingine ambavyo vinaenda huko. Lakini baadaye tutaanzisha ruti nyingine ya kwenda Ghana. Lakini meli ya nne ambayo tunayo ndio hiyo meli ambayo meli ya Umoja, ambayo baada sasa kufanyia ukarabati mkubwa sana tutaita New Umoja Kazi iendelee.
Na sasa hivi tupo kwenye bandari ya Mwanza Kusini na tupo ndani ya meli ya mizigo iliyofanyiwa ukarabati mkubwa ya Umoja. Mkurugenzi mtendaji, hebu twende sasa kwenye swala zima la uwekezaji na ukarabati huu uliofanyika katika meli hii ya mizigo.
Tukizungumzia uwekezaji kwa ujumla katika miundombinu ya kuwezesha usafiri kwa njia ya maji kwenye maziwa makuu, kwa kweli hapa niipongeze sana serikali kwamba kuna mapinduzi makubwa sana yanafanyika sasa. Ndani ya kipindi cha miaka 4 hii tuseme sasa hivi tumewekeza, serikali imewekeza sana sana kwenye usafiri kwa njia ya maji kwenye maziwa makuu kupitia kampuni yetu ya huduma za meli. Kama nilivyosema, tulianza na MV Victoria shilingi bilioni 23 serikali iliwekeza pale. Tukaja MV Butiama shilingi bilioni 5. Tukajenga Chelezo ambacho ndio tumejengea meli hii kubwa mpya shilingi bilioni 36 iko pale, miundombinu wa kudumu ambazo meli nyingine sasa mpya zitajengewa pale. Ni kitu ambacho hakipo. Ule muundombinu haupo katika ukanda wote wa Afrika Mashariki, katika maziwa makuu. Ule ni wa kwanza mkubwa, baadaye labda kutakuja na utatokea ule wa Tanganyika tulio sign juzi utakuwa mkubwa zaidi, lakini kwa sasa hivi Chelezo ile ndio kubwa kuliko zote. Sasa kuna hii meli ya MV Umoja ambayo nimewaambia sasa tutaita New Umoja, kazi iendelee. Kuna hii Mwanza, MV Mwanza ambayo MV Mwanza ni bilioni 111. Sasa hii hapa tumetumia bilioni 21 mpaka sasa kufikisha hapa. Serikali imetoa bilioni 21. Hii meli ni meli ya siku nyingi, lakini kwa jinsi ambavyo imefanywa ukarabati sasa imekuwa meli mpya kabisa kama zile nyingine nilizozungumzia, kwa sababu engine za hii meli ni mpya, generator za hii meli ni mpya, system yote ya chini kule shaft yote ni mpya, zile vyombo vya kuongozea pale mbele navigation set zote ni mpya na za kisasa.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, najua miongoni mwa meli ambayo inasubiriwa sana kwa Watanzania kufahamu imefikia asilimia ngapi ni pamoja na meli mpya kubwa zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati katika maziwa makuu, nayo ni meli ya MV Mwanza. Lakini kabla hatujaenda kuangazia hilo, ili uweze kuona uwekezaji unaendelea vipi, mtazamaji, zile bilioni 110 zaidi zilizowekwa pale uweze kuona kwa macho inavyoendelea. Twende kwenye hapo hapo kwenye meli za mizigo. Kuna mikataba mingine mipya ambayo mmesaini Ziwa Tanganyika, lakini pia tungependa kufahamu kwa upande wa Ziwa Nyasa ikoje?
Maziwa haya makuu ni uchumi. Maziwa makuu yanatuunganisha sisi na nchi jirani. Hapa Victoria tunaunganishwa na Kenya na Uganda, lakini Tanganyika tunaunganishwa na DRC Congo, tunaenda Zambia pia na Burundi kwa Bujumbura, bandari ya Bujumbura. Lakini kule Nyasa tunaweza kwenda Malawi pia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maziwa makuu yanaweza sana kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye uchumi wetu, na maana ile dhana ya uchumi wa bluu ikatimia kwa kutumia maziwa. Tukafanya bandari ya Dar es Salaam, reli ya kati ambayo sasa tunaenda kwenye standard gauge, hata mita gauge iliyopo sasa hivi kuunganisha na meli, tukafikia nchi jirani ambazo hazikubarikiwa kuwa na bahari, lakini tukaweza kuzihudumia zile kwa kutumia mzigo kutoka nje ya nchi, lakini pia mzigo unaotoka ndani ya nchi tukapeleka kule tukafanya biashara. Lakini vile vile kwenye mwambao wa maziwa yote kwa sehemu ambazo hazifikii kwa urahisi kwa barabara, meli zinaweza kufanya hiyo kazi kwa kusafirisha abiria, lakini pia kwa usafirishaji wa mizigo. Sasa ninaendelea kuishukuru sana serikali. Sisi taasisi yetu ni inamilikiwa kwa 100% na serikali, kwa hiyo ni taasisi ya wananchi. Serikali imeendelea kuwekeza kwenye usafiri kwa njia ya maji kwa kutumia kampuni yetu. Ukiondoa hii miradi niliyoizungumza, juzi tarehe 11 mwezi wa 10 tumesaini kule Kigoma mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 630. Hiyo ni katika kuwekeza katika ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kujengea meli tunaita shipyard. Hicho kiwanda kitakuwa kikubwa kuliko viwanda vyote katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kitakuwa Kigoma, eneo linaitwa Katabe. Kile kiwanda peke yake kitatumia takriban shilingi bilioni 330 kukijenga. Kitakuwa na uwezo wa kujenga meli mbili kwa wakati mmoja zenye uzito wa tani 5,000.
Hii meli ya MV Mwanza hapa ina uzito wa tani 3500. Kwa hiyo ina uwezo, ile chelezo kina uwezo, ile shipyard kule, kile kiwanda kina uwezo mkubwa zaidi wa kujenga na kitakuwa na vifaa vyote vya kisasa vya kujengea meli. Kwa hiyo tutaendelea kujenga meli nyingi zaidi kwa kutumia kile kiwanda kule ziwa Tanganyika, pamoja na kufanya ukarabati wa zile meli zilizopo. Lakini kule kule siku hiyo tarehe 11 mwezi wa 10 tulisaini mikataba mingine miwili ya ujenzi wa meli za mizigo. Moja Ziwa Victoria na nyingine Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3500 na Ziwa Victoria tani 3000. Hizo meli sasa zitakuwa na structure kama hii, lakini zitakuwa multipurpose. Hii zitakuwa chini na leri kama hivyo, lakini juu kutakuwa na deck ambayo inaweza kubeba magari. Meli moja itakuwa na uwezo wa kubeba magari 65 juu na chini kubeba behewa. Sasa hii inabeba behewa 22 nimekwambia, ile itakuwa inabeba behewa 50. Kwa hiyo ni meli kubwa. Lakini sasa inaweza kabeba pia truck. Zinaweza zikaingia truck zikapanga humo kama hakuna behewa. Lakini pia unaweza kuweka mzigo wa kawaida general cargo, kwa maana magunia na mzigo wa mawe, chochote. Sasa hiyo yote ni kulenga soko la DRC, kulenga soko la Bujumbura Burundi, na kulenga soko la Zambia kwa upande wa ziwa Tanganyika, ili iende sambamba sasa na ujio wa standard gauge na jitihada za kuimprove standard meter gauge ambazo zinaendelea kufanyika sasa hivi ili tuweze kuhudumia huo mzigo. Hapa ziwa Victoria pia tunajenga meli kama hiyo ambayo itakuwa na tani, uwezo wa kubeba tani 3000. Kwa hiyo zitakuja pamoja na hizi meli zingine za mizigo kufanya hiyo biashara. Kule ziwa Nyasa tayari tuna meli mbili za mizigo, MV Ruvuma na MV Njombe, ambao kila mmoja ina uwezo wa kubeba tani 1000. Nazo zinaendelea kufanya biashara, zinaendelea kubeba makaa mawe na mizigo ya kawaida kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo nchi inafunguka kwa maana ya usafiri katika kwa njia ya maji kwenye maziwa makuu. Wakati huo serikali ikiendelea na taratibu za kujenga meli mpya ambayo Mheshimiwa Rais ameshaitolea ahadi ya kubeba abiria 600 na tani 400 za mizigo, ambao tunatafuta mkandarasi kule kule ziwa Tanganyika. Kwa hiyo Liembe itaendelea kufanya kazi, wakati huo tunaendelea na taratibu za kupata mkandarasi ili tuweze kujenga hiyo meli mpya ambayo bado hatujampata mkandarasi. Sasa hivi ameshapatikana mkandarasi wa kujenga shipyard, yani kiwanda cha kujenga meli hicho ambacho nimekizungumzia, na meli ya mizigo ya kule moja na huku Victoria moja. Lakini bado ziwa Nyasa tuna meli nyingine ya abiria ambayo iko kule inaitwa MV Mbeya 2 ambayo inaendelea na safari sasa na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wananchi wanahudumiwa kule.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Eric Hamis, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli ambao wanahakikisha katika maziwa makuu wa Tanzania wanapata usafiri, lakini pia tunafanya biashara kwa maana ya kusafirisha mizigo katika nchi ambazo zimetuzunguka. Na ndio lengo la Wekeza Tanzania, kuonyesha nini ambacho kinafanyika na kwa faida ya wewe Mtanzania, uchumi inakuja kuleta matokeo gani kwenye uchumi. Tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo, nayo ni Azania Benki. Tunafika maeneo mbalimbali kukuonesha masuala mazima ya shughuli za uwekezaji zinazofanywa na taasisi za serikali na zisizo za serikali pia. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, Bado tupo katika bandari hii ya Mwanza Kusini tukiangazia uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na serikali kupitia kampuni ya huduma za meli, na tupo na mkurugenzi mtendaji Eric Hamis. Sasa hivi tupo kwenye ile meli kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, nayo ni meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu. Tunaangazia vipi Watanzania wanatamani kufahamu inaanza kazi rasmi. Mkurugenzi mtendaji, lini chombo kinaingia majini?
Tuko 90% na 10% ambazo zimebaki ni vitu vya ndani, mambo madogo madogo, vitu vya kuweka viti, vitanda ambavyo vimekwisha agizwa kwa sababu vinatoka Korea Kusini na vimeshaanza kuja. Tumepokea kontena 5 wiki iliyopita, wanaendelea kuweka, lakini kingine wanaunganisha mitambo ile ambayo maana walisha install engines na kila kitu, sasa wanaunganisha ili viweze kuwa system yote kwa ujumla. Kwa hiyo kazi kubwa imekwisha, sasa imebaki kazi zile za decoration na kuweka, mimi naita finishing, kama unajenga nyumba zile kazi za finishing. Kwa hiyo ndizo zinazoendelea za kumalizia. Kwa hiyo tulikuwa na kikao na mkandarasi wiki iliyopita, tumekubaliana tarehe mpya ya kukabidhiwa hii kazi mwezi wa 3 tarehe 31 mwezi Machi 2024. Kwa hiyo taratibu nyingine zitakapokamilika baadaye tutakapokabidhiwa kazi mwezi wa 5 tunaweza tukaanza operations. Kwa safari ya kwanza tumepanga iwe mwezi wa 5 baada ya kuwa sasa meli imekabidhiwa rasmi mwezi wa 3 na taratibu nyingine za uzinduzi zikiwa zimekamilika na kupata kibali cha TASAC na vitu vingine. Kwa hiyo ninaamini mwezi wa 5 mwaka 2024 hii meli inaweza kaanza kazi.
Hebu tukumbushe ukubwa wake.
Hii meli kama tunavyoendelea kuisema itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Lakini kama unavyoona urefu kutoka mwanzo kumbele mpaka mwisho kule ni mita 92.6. Ni karibu sawa na uwanja wa mpira wa miguu. Na inakwenda juu ghorofa 4. Na upana ni mita 17. Kwa hiyo ni meli kubwa ambayo haijawahi kujengwa meli kubwa kama hii katika ukanda wa maziwa makuu. Kwa hiyo itakuwa meli kubwa ya kwanza kuelea katika ziwa Victoria.
Sawa sawa. Mkurugenzi mtendaji mkuu Eric Hamis, tunajua mabadiliko mengi sana umeanza nayo tangu hiyo 2017 ambayo umesema. Kwa hiyo upo kwenye nafasi kubwa sana ya kutuambia yatarajiwayo mpaka kwenye malengo ya taifa ya 2025. Kampuni ya huduma za meli nchini inakuja kulisha vipi SGR, inakuja kusaidia vipi uchumi, ajira kwa ujumla, ambayo nayo ni eneo kubwa sana uwekezaji wote unaofanywa na serikali lengo lake.
Kwa kweli kazi kubwa bado ipo. Tumeanza na nishukuru kwamba serikali inaendelea kutupa support kubwa sana. Lakini niseme tu SGR itakapoanza, mzigo utakaowekwa hapa, utakaoletwa na leri hapa ni tani milioni 8 kwa mwaka. Ukiangalia capacity hatujafika hata sasa hivi, hatujafika hata nusu milioni tani. Kwa hiyo bado kazi ni kubwa. Kule ziwa Tanganyika kutakuwa na tani milioni 12 zitakazoletwa na SGR. Ukiangalia meli hizo tunazojenga za mizigo bado capacity haifiki hata nusu milioni. Kwa hiyo ili tuwe na uwezo angalau wa kuhudumia mizigo hiyo inayofika Tanganyika au inafika ziwa Victoria kwenda nje au kwenda kwenye mikoa ambayo inapakana na ziwa, tunahitaji kuwa na meli kama hizo zaidi ya 50. Kwa hiyo bado safari ni ndefu, lakini tumeanza, na uzuri ni kwamba tumeanza. Tunajenga miundombinu ya kuwezesha kujenga meli zaidi kama ile Chelezo, na tunajenga miundombinu ya kuwezesha kujenga meli zaidi kama ile shipyard au kiwanda cha meli kule Tanganyika. Kwa hiyo uwezo sasa, serikali imewezesha ile miundombinu iwepo ili tuweze kufyatua meli zaidi. Hizi meli zimetengeneza database ya wataalamu wengi tu sasa wa Tanzania ambao wana uwezo kujenga. Hapa tumepata zaidi ya watu 300 ambao wana uwezo wa kufanya welding, uwezo wa kufunga mashine. Wengine tumewaajiri, wengine watakuendelea kuwa kwenye private sector. Wote hao watatumika kujenga hizo meli zinazokuja. Kwa hiyo yamkini baadaye tunaweza tukapata wakandarasi wachache wakuja, lakini Watanzania wengi wakawa na uwezo wa kujenga kwa sababu tayari tumeshajenga uwezo, ile knowledge transfer tumeshaifanya. Kwa hiyo naamini kwamba tunaweza kufanya mengi. Sasa sisi kama kampuni ya huduma za meli tunachokiangalia ni hicho, kwa kuhakikisha kwamba hatui kizibo sasa kwa jitihada zinazoendelea.
Mwangalie Mheshimiwa Rais kitu alichokifanya kwa kuwekeza vile katika ziwa, katika bahari ya Hindi. Bandari yetu ya Dar es Salaam sasa inapata mwekezaji mahiri ambaye ataweza kuleta mzigo mkubwa zaidi. Sasa hivi bandari ya Dar es Salaam ina uwezo wa kupokea tani milioni 20. Lakini huyo mwekezaji anayekuja atakuwa na uwezo wa kutoa tani milioni 50. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba nchi inafunguka, mzigo mkubwa utakuwa unatoka. Kama mzigo wa sasa hivi unaoenda nje ni mchache, unaokuja ni mwingi zaidi. Kwa hiyo lazima sisi tujiandae kupokea mzigo unaoletwa na bandari ya Dar es Salaam, mzigo unaoletwa na reli ya kati kwa standard gauge, ili tuweze sasa kutumia meli zetu kusafirisha zaidi na kutoa. Kwa hiyo tunaendelea, tunajenga meli. Mwaka ujao wa fedha tuna meli nyingine mbili za mizigo tunajenga. Lakini mwaka 2025/26 tutakuwa na jumla ya meli 7 mpya ambazo zitakuwa kwenye za mizigo sana sana, ambazo zitakuwa kwenye mkakati wa ujenzi.
Ambao utafanya tuwe na meli ngapi 2025 zinazofanya kazi?
Mimi ninavyoangalia miradi tunaendelea na mpango mkakati wetu tulionao ni kwamba tunataka tuwe sasa hivi tuna meli 17 ambazo meli 17 na boti moja katika maziwa yote makuu, lakini zinazofanya kazi ni meli 7 tu. Kwa hiyo 2025 tutakuwa tumekarabati meli 16. Kwa hiyo jumla tutakuwa na meli 16 zinazofanya kazi. Hizi mpya na hii MV Mwanza itakapoingia, jumla itakuwa na meli 16 na boti moja ya kitalii ambazo zinafanya kazi. Lakini tutakuwa na miradi ambayo inaendelea inayojenga 7.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo tutakuwa na miradi mingi sana. Lakini tumie muda huu nafasi hii pia kuikaribisha sekta binafsi. Serikali pekee yake haitaweza kumaliza ili hombwe liliopo. Fursa ni kubwa, serikali peke yake haiwezi kumaliza ili ombwe. Sekta binafsi sasa iangalie uwezekano wa kuja huku kwenye maziwa makuu, kwa sababu standard gauge inapokuja, bandari ya Dar es Salaam inapopanuliwa, na mwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam ni mkubwa, ana uwezo mkubwa, ana meli zaidi ya 400 duniani, na kwa mzigo utakuwa mkubwa sana utakaotoka bandari ya Dar es Salaam. Reli ya standard gauge itakuwa na uwezo wa kubeba mzigo mkubwa sana, mnafahamu hesabu zake. Sasa wote huu utaletwa huku. Huku tuziokoe barabara zetu, tuokoe mazingira yetu, ni vizuri tukiwekeza kwenye meli. Kwa private sector karibuni, ili tuweze kufanya kazi hii pamoja. Serikali imeshawezesha miundombinu ya kujenga meli. Kwa hiyo hatutakuwa na haja sasa private sector kuanza kujenga slipway au kuanza kujenga kiwanda. Viwanda na slipway vipo, wao kazi yao sasa itakuwa kujenga meli na wataalamu tunao. Kwa hiyo mimi naona future ya maritime Tanzania au usafiri kwa njia ya maji ukiwa mkubwa sana. Yamkini tumezungukwa na bahari, tumezungukwa na maziwa. Kwa hiyo hii nchi ni nchi ya uchumi wa bluu. Na uchumi wa bluu ndio huu. Karibuni tuwekeze.
Asante sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Eric Hamis ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli akitupa picha nzima. Vipi uwekezaji unaofanywa na serikali kwa upande wa Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa pamoja na Ziwa Tanganyika. Lakini tunapata picha huko mbeleni tuna SGR, vipi uchukuzi utakuwaje kwa upande wa maziwa makuu? Ni matumaini yangu umepata picha halisi, lakini kubwa, Wekeza Tanzania ni wajibu wetu kukupa fursa wewe mtu wa sekta binafsi, na mkurugenzi mtendaji amewakaribisha kabisa kwa wale ambao wanataka kuja kuwekeza kwenye sekta hii ya usafirishaji majini katika upande wa maziwa haya makuu. Nikushukuru sana mtazamaji wa Wekeza Tanzania kwa kuwa pamoja nasi. Nishukuru sana benki yetu ya kizalendo Azania Benki kwa kutuwezesha ili wewe uweze kufahamu shughuli mbalimbali za uwekezaji ambazo zinaendelea hapa nchini. Mimi ni Vumilia Mwasha nikiwa naongozwa na mwongozaji wakati wote wa Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu. Mpaka wakati mwingine, ni kuahidi tutaendelea kukutana site tukiangazia sekta mbalimbali moja baada ya nyingine. TBC, ukweli na uhakika.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.